Kashai. Vijana ndugu zangu, akina baba na wazee, tumieni kituo cha afya, tumieni zahanati kwa ajili ya nini? Ya matibabu. Naomba niombe kupitia kwenye mkutano wetu wa hadhara huu, ndugu zangu, wapendo wangu, naomba tuzungumzie Kashai yetu, naomba tupendane, naomba tusaishane kwa hoja, naomba tusameheane, naomba tusaidiane. Nafurahi kuona kwenye misiba tuko pamoja, tuangalie vyama vyetu, kwenye sherehe tuangalie vyama vyetu. Mimi ndio uongozi ninaotaka huo. Nataka vyama vyote tuungane, tuwe kitu kimoja, tuzungumzie maendeleo ya Kashai yetu. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu mwingine alikuwa bado anajivuta, mimi uongozi wangu ni wa pamoja. Tuzungumzie Kashai, tuzungumzie maendeleo yetu. Ndugu mwenyekiti, nimefikiri haya yanatosha kuzungumzwa, lakini niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu wale ambao wametupa ridhaa, na naendelea kusisitiza tuna miti ambayo tumeipanda ya palm tree. Naomba ndugu zangu, huu mti ni dhahabu, huu mti ni pambo zuri, huu mti watu walijinyima kusupport watu wa Kashai, huu mti unaongeza hadhi ya Kashai. Naomba miche ndugu zangu tuitunze. Kipindi hiki cha jua tumwagilizie maji. Mche huu ni ibada kwako. Mche huu utakutunza, unahifadhi hewa. Mche huu wa palm tree unajenga mazingira mazuri. Leo ukiingia Kashai, jinsi miti inavyoendelea kukua, utafikiria sio Kashai, labda ni mji fulani mkubwa ambao unakuwa, kumbe ni Kashai ile. Kashai tumeivisha suti inameremeta. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wenye maduka, wale ambao mlitupa nafasi tukapanda palm tree mbele yenu, tafadhali itunzeni miche hii, itutunze, ituongezea thamani ya Kashai yetu kupendeza, na ikishakuwa mtaona faida yake, vivuli vitaongezeka, wafanyabiashara mtaendelea kupata raha, tutakaa tutacheza bao, tutafanya mazungumzo yetu kwenye kahawa, lakini chini ya palm tree. Kwa hiyo naomba kila mtu mwenye palm tree mbele ya mji wake, mbele ya barabara yake, kipindi cha hiki cha jua tujitahidi sana kumwagilizia ili Kashai yetu endelee kupendeza.
Ni shukuru kwa kweli Mheshimiwa Diwani, barabara zetu zimeendelea kuboreka, na juzi ulinieleza kwenye kikao kwamba barabara ya Mkisheni inakwenda kutengenezwa. Jamani, makofi kwa hilo. Hayo yatafanyika kupitia chini yako ya uongozi wako unaoongoza ambao upo imara bila mashaka yoyote, na sisi hatuna mashaka juu yako.